NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Naitwa Ndimbumi Joram Mboneke, ni meneja wa uzingatiaji wa sheria na ufuatiliaji, Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Tuko hapa Dodoma katika wiki ya mazingira na tupo na washa pamoja na maafisa mazingira wa mkoa na halmashauri za wilaya. Moja ya changamoto ambayo tumezungumzia ni swala la kelele na mitetemo. Siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto sana za kelele kutoka kwenye maeneo mbalimbali ikiwepo nyumba za ibada, kumbi za starehe, baa na viwanda vya aina mbalimbali. Na hii imetokana na kukua kwa teknolojia na kuongezeka kwa idadi ya watu na kuongezeka kwa ujumla kwa shughuli za kibinadamu. Kelele zina athari kubwa katika maisha yetu kwa ajili ya afya za binadamu na mazingira kwa ujumla. Kelele zinasababisha watu washindwe kulala, na akishindwa kulala anashindwa kufanya kazi zake za siku kwa sababu anakuwa hajapata usingizi mzuri. Wanafunzi wanashindwa kusoma, wazee wanaathirika, wale ambao ni wagonjwa wanapata athari za kiafya. Kwa kelele kwa ujumla zina athari kubwa sana katika afya ya binadamu na mazingira kwa ujumla. Baraza tumekuwa tukipokea malalamiko kutoka kwenye jamii ya masuala ya mazingira kwenye maeneo mbalimbali. Swala la kelele linaongoza katika malalamiko ambayo tunayapokea. Na malalamiko mengi tunayoyapata ya kelele ni kutoka kwenye nyumba za starehe, baa, lakini na nyumba za ibada. Lakini changamoto kadri zilivyoendelea kukua, imekuwa tatizo kubwa sana la kelele na mitetemo. Kumewekwa mwongozo wa kusimamia kelele na mitetemo. Wito wangu ni kwamba kila mdau anayehusika kwenye kusimamia huu mwongozo awajibike kwa majukumu yake yaliyoainishwa. Na haya majukumu sio mapya. Mwongozo haujaja na majukumu mapya. Ni yale yale majukumu ya kila taasisi, majukumu yale yale ya serikali za mitaa, isipokuwa mwongozo umeyaweka pamoja na kuweka msimamizi mmoja ambaye anakuwa anasimamia swala la kelele na mitetemo chini ya mwongozo huu ambao ni Idara ya Mazingira, Ofisi ya Makamu wa Rais. Kwa kila mmoja asimamie kwa majukumu yake, mtoa leseni asimamie ambazo zinatoka kwenye serikali za mitaa, ndo wanatoa leseni kwenye kumbi za starehe, kwenye baa, wasimamie masharti ambayo yanaendesha hizo shughuli. Kama ni baa ambayo inatoa sauti nje, imepewa muda wa kufanya kuanzia mwisho ni saa 6 usiku kama sikosei, anatakiwa amemaliza shughuli zake, lakini ufuatiliaji wa masharti ya leseni umekuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo nihimize mtoa leseni aweze kusimamia masharti yanayoendana na leseni ili masuala ya kelele na mitetemo yaweze kudhibitiwa katika nchi yetu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.